Iliyoleta upinzani mkubwa katika jiji la Mbeya baina ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young African na wanakoma kumwanya Mbeya City ya jijini Mbeya. Mbeya City waliwabana vyema Yanga na kulazimisha sare ya bao 1-1. MbeyaYetuOnlineTV iliingia mitaani na kupata maoni ya baadhi ya mashabiki wa soka jijini Mbeya. Huyu hapa ripota wetu Kadogo anatuletea taarifa ifuatayo.
Karibu katika kipindi chako cha Sport Bonanza kinachorushwa na TV ya mitandaoni ya Mbeya Yetu Online TV. Kwa Mbeya Yetu Online TV leo tunaenda kukupa maoni ya mechi kati ya Mbeya City na Yanga. Tunawe mdau wetu wa michezo nguli katika jiji la Mbeya. Unaonaje draw aliyotoa Mbeya City na Yanga?
Ile draw nadhani ni stahili kwa maoni yangu mimi, kwa namna ilivyochezwa.
Unavyoona jinsi walivyocheza, ni labda waliwashambulia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Wewe una maoni gani yanayokufanya wewe hapo mpaka unasema walistahili hiyo draw?
Kipindi cha kwanza Mbeya City walicheza vizuri sana dakika 20 za kwanza, lakini hawakuwa na makini kwenye safu ya ushambuliaji. Kadri mlivyokuwa nakwenda, Yanga nao pia kushambulia kupitia Rafaeli mara mbili mara tatu, lakini bahati nzuri kipa wa Mbeya City akawa yuko vizuri na mpaka half time ndio kama hivyo 1-1.
Ile red card ya yule mchezaji wa Mbeya City wewe unaionaje? Yani nipo sahihi na haki ya kupata ile red card au wewe unaonaje?
Kwa mimi ile kadi ilikuwa sahihi kwa sababu wachezaji wa Mbeya City baada ya mabomu yale akili yao yote walipeleka kwa mashabiki wa Mbeya City. Kwa hiyo ile walikuwa wanacheza under pressure. Kwa hiyo walikuwa wanacheza kulingana na mashabiki wa Mbeya City walikuwa wanafanya vurugu zile.
Wanataka kuamini wachezaji wa Mbeya City na mashabiki wa Mbeya wanaamini mabomu kuzidi mechi, yani uwanjani.
Hapana. Kwa sehemu kubwa sana kwanza nimpongeze mwamuzi. Mwamuzi asingekuwa makini mechi ya leo, huenda asingemaliza hata half time isingefika. Kwa sababu vijana wa Yanga walijitahidi sana kuomba faulo mara nyingi sana, lakini mwamuzi yule simfahamu jina, ila nimeona refa alikuwa fair sana. Kwangu mimi simkashifu refa, refa namsifia kwamba akisingekuwa makini wa refa na uvumilivu wa refa, huenda mechi ile hata half time isingefika. Kwa maana kama umeangalia mwenyewe wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanaanguka hata kama hajaguswa tu ili kujaribu kutengeneza kadi kwa wachezaji wa Mbeya City, lakini bahati nzuri sana refa yule alijaribu kwenda na kasi ya mchezo ile. Naam, na ile mchezo ndio maana nasema kwamba Mbeya City kama singetokea vurugu zile, huenda tulikuwa tunaongea mengine, kwa sababu Mbeya City huenda wangeshinda. Lakini baada ya vurugu zile kidogo hivi ikawa ikipunguza morali ile. Na si kwa vurugu zile huenda Mbeya City wangeshinda mechi. Sababu kiufundi baada ya half time walikuwa wazuri zaidi. Na hasa baada ya mabeki wa Yanga kuumia, Cannavaro pamoja na mwingine na nani na Martin kuumia kidogo ikapa nguvu sana washambuliaji wa Mbeya City, kwa sababu beki za Yanga zilikuwa wameingia wote ambao sio wazoefu. Muhimu zaidi pale ni morali. Unajua Mbeya City wako nyumbani na ile goli ambao walikuwa wanashambulia kule mbele kule wanakaa mashabiki wa Mbeya City, na muda mfupi uliopita walikuwa wanapiga mabomu. Kwa hiyo ilikuwa lazima waongeze morali ili kuwatuliza mashabiki wao.
Mbeya City wamecheza vizuri na Yanga pia, lakini ukitaka kuangalia kwa kwanza kipindi cha kwanza Mbeya City walianza vizuri, japo walikuwa wanacheza kwa rafu kwa pande zote mbili. Kwa kipindi cha pili walivyoingia Mbeya City wamecheza vizuri, lakini refa kidogo alitaka kuharibu mpira kwa sababu ile faulo na pia kadi nyekundu, hakustahili kupewa kadi nyekundu, lakini baada hapo kocha akawatuliza wachezaji, wachezaji wamecheza vizuri na hatimaye wakapata goli kisha kutoka sare sare 1-1.
Zangu nakutana na shabiki nguli wa Yanga ambao anajua kuchambua soka kimaridadi zaidi hata wa Mbeya City. Anaweza akatupa maoni yake.
Ya, naitwa Boniface Ulimboka toka Mbeya. Kiujumla game ilianza vizuri, wamepambana, wameanza vizuri, game ilikuwa na kasi nzuri, lakini matatizo ya waamuzi ndio yalivyo kama ligi ilivyozoeleka. Kwa upande mwingine mpira umechezeka vizuri, lakini Mbeya City wamepambana kulingana na hali yao.
Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini kwa kweli leo tulibanwa. Mbeya City wamecheza vizuri, wanastahili.
Nafikiri game ilikuwa nzuri, ila labda ni mapungufu tu ambayo nafikiri kwa mchezo mzima nafikiri Mbeya City walitakiwa waimalize game mapema, labda ni wao tu kushindwa kufanya yani kuimaliza game mapema. Kama kipindi cha kwanza wamekosa magoli ya wazi, wameshindwa kufunga, vitu vingine yani wamesababisha wenyewe kushindwa kupata matokeo. Na ndio maana ukiangalia makosa kidogo walioyafanya, japokuwa ni mwamuzi amefanya makosa kama lile goli la kwanza walilopata Yanga, japokuwa ilikuwa ni sio faulo, lakini si tumeona kama ilikuwa ni kitu ambacho angekiacha tu, lakini ndio kama makosa amepata wanafunga goli. Lolo mechi ilikuwa nzuri, nafikiri tu ndio hicho, sina kingine.
Mwingine wa soka hapa anaweza katuelezea.
Kwa majina naitwa Gabrieli Mwangomango, ni mshabiki kidakidaki wa Mbeya City. Kwa kweli nimeona mpira ulikuwa mzuri sana, ulikuwa mpira wa kuvutia sana sana, lakini kuna kipindi refari ndo akaja kuvuruga ule mpira, kwa sababu Mbeya City walicheza kwa kujiamini na mpira ulikuwa mzuri sana. Refari hakutenda haki kwa upande wa Mbeya City, kwanza amewavuruga, japo tunamshukuru Mungu tukatulia vizuri kipindi cha pili na kuwazidi kabisa Yanga. Kwa upande wa ile faulo ilivyotokea, kwa kweli refa amekosea sana. Ile pale ilikuwa faulo kwa refa ambaye amebobea kama yule ambao tunawaheshimu wa marefari wa ligi kuu, kwa ile pale yani ameharibu kabisa.
Kilichokuwepo sisi hapa, yani washabiki tumejaa Usimba na Uyanga. Refa kachezesha mpira halali haki, ila kilichokuwepo uwanjani ni kwamba washabiki waliokuwepo leo kwa upande wa Mbeya City, asilimia kubwa walikuwa ni washabiki wa Simba. Ndio kilichotokea kuleta vurugu na kilichotokea kufanya mabomu yakapigwa uwanjani. Mimi nilikuwepo uwanjani. Alafu kingine tukiangalia, tunamlalamikia sana mwamuzi. Tuangalie kwamba wachezaji wa Mbeya City, angalia faulo aliyoicheza yule beki wa Mbeya City, ilikuwa ni straight red card, lakini refa akamwacha akaendelea kucheza mpira. Makosa mengine haya tuangalie, ila tunaangalia upande mwingine. Tumejaa Usimba na Uyanga, na tusipoangalia hilo tutaharibu soka letu.
Mimi ni Yanga damu. Mimi ni Yanga damu. Kusema kweli wenzetu wa Mbeya City hawana ile mchezo mzuri. Angalia vurugu iliyotokea ambayo haikuwa haina sababu hata msingi, ambao umeharibu hata mudi ya mchezo, mudi ya wachezaji umetoka katika mchezo, wamemuumiza kipa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Yanga wamecheza na Mbeya City. Kusema kweli wamecheza vizuri. Siwezi nikakataa, wamecheza vizuri Mbeya City, wamefanya target ambazo kwa zimeleta madhara kwenye goli la Yanga. Ukiangalia hata goli walilopata Mbeya City ni goli ambalo mabeki, yani defender za Yanga zilikuwa zimejisahau kabisa, unamwachia mtu anaenda kupiga eda ambayo inaenda moja kwa moja wavuni.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mjaruo. Mpira nimeuangalia vizuri kwa makini kabisa. Ninachotaka kuzungumzia hapa ni kwamba juu ya hizi red card alafu na faulo zingine zilizochezeka. Faulo ya kwanza ambayo inatakiwa iwe red card kabisa, Chiru ameenda kumgonga kabisa kiwiko kwa makusudi kabisa. Ile refari ameacha. Tunakuja nyingine ambayo imekuja kupata red card Yanga Mbeya City. Hiyo kikawaida ilikuwa sio red card kwa sababu mtu alikuwa tayari beki nani amekosa mpira ameenda kujitupa mwilini. Sasa hiyo kwa refa ambaye yuko makini kwa kweli tunaweza kusema ameharibu mpira.
Mchezo ameuharibu refari. Lakini mbaya zaidi imekuja mwisho wa siku, huyu si ni Martin si nani huku mwishoni anapokuja kwenda kushambulia, sidhani kama kulikuwa na kosa lolote la kupewa nani faulo ile. Ndio ilipoanzia, na ndipo nadhani na washabiki kule walioenda kule uwanjani ndipo walipoghadhabika na kuanza kupigwa na mabomu na machozi. Nadhani ndio hilo. Na si mimi naliona kwa kosa ni hilo.
Hii ni taarifa kutoka kwa mwandishi wetu chipukizi anaelelewa na kukuzwa kihabari na mtandao wa Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.